Nam, habari za wakati huu mtazamaji wa Sauti Digital. Kituo chako cha Sauti Digital tumetembelea shirika la VADECA, shirika linalojihusisha na utoaji wa msaada wa kisheria kwa watoto mbalimbali ambao wanakumbana na matukio ya unyanyasaji wa kijinsia. Basi katika mdahalo wetu wa siku hii leo ninaye mratibu wa shirika hili la VADECA ndugu Fredi J Kate, lakini yupo afisa tathmini Bi Anastasia Laurent pamoja na mhasibu Maria Goretti Alexander. Kubwa zaidi wapo wajumbe wa shirika hili akiwepo Emmanuel Mashenene na Mwanaisha Juma. Kubwa zaidi leo tutaenda kuangazia namna ambavyo shirika hili limejikita katika kutoa msaada wa kisheria kwa watoto wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia, hususa swala zima la ulawiti wa watoto. Kwanza tutapata kusikia, je, shirika hili lilianzaje mpaka hapa lilipofika, ambapo tathmini hii itaenda kutolewa na mratibu wa shirika hili ndugu Fredi Kate. Ndugu Fredi, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Fred James Kate au Fred J Kate, ndiye mratibu wa shirika hili la Valuable and Determined Community Aid. Na kwa kifupi kwanza nianze kuwashukuru wajumbe na wananchi ambao wanaendelea kutufuatilia katika kipindi hiki. Na sasa ninaweza nikaanza kwa kutoa utambulisho mfupi kuhusiana na shirika la Valuable and Determined Community Aid VADECA. Shirika hili limeanza tarehe 17 ya mwezi wa 3 2017, likiwa na misingi au malengo ya kwamba linahitaji kuweza kutetea watoto lakini wanawake na wahanga wengine ambao wanakuwa wakihitaji huduma hizi za kisheria pasipo kuwatoza gharama zozote zile. Shirika letu limeweza kusajiliwa katika mfumo wa NGO, lakini pia limeweza kusajiliwa katika mfumo wa wizara kama Legal Aid Providers. Kwa hiyo tuko hapa tunahitaji kukufundisha namna gani ambavyo sisi tuna taaluma hiyo ya kuweza kupinga vitendo hivi vya kikatili, hasa tukiangazia elimu zaidi ambayo inaweza ikamfanya mzazi lakini jamii kwa ujumla ikajua namna gani ambavyo inaweza ikawakinga hao watoto dhidi ya vitendo vya kikatili, lakini pia namna ambavyo wanaweza wakawasimamia pindi mambo haya yanapokuwa yanatokea katika jamii zetu. Karibu.
Naam, shukrani. Kama ulivyotoka kumsikiliza ndugu Fredi Kate akikueleza historia fupi kuhusiana na shirika hili la VADECA. Sasa nadhani ni jambo rahisi sana kuwapeleka mezani katika mada yetu ya siku hii leo, kubwa zaidi tukiangazia ushirika wa shirika hili la VADECA katika kuwasaidia watoto wanaopitia madhila ya unyanyasaji wa kijinsia, hususa swala zima la ulawiti. Nitaanza na mhasibu wa shirika hili atatueleza, je, wamekuwa wakitoa msaada upi kama ambavyo shirika hili linaeleza kuwa wanatoa msaada wa kisheria. Je, katika njia zipi na kivipi hasa imekuwa changamoto kwa watoto kupitia swala zima la unyanyasaji wa kijinsia hususa swala la ulawiti? Karibu.
Asante. Kwanza kabisa, kabla tujaenda moja kwa moja kwenye ishu ya unyanyasaji wa kijinsia, tunatakiwa kuelewa kiundani nini maana ya neno ukatili wa kijinsia. Tunapozungumzia ukatili wa kijinsia, ni tendo au kitendo chochote anachoweza kufanyiwa mtu bila hiari yake, aidha kulawitiwa, kuna ukatili wa kimwili, ukatili wa kihisia, kiuchumi. Lakini pia tunapozungumzia ishu ya unyanyasaji wa kijinsia, ni ishu ambazo tunakutana nazo sana kwa nyakati hizi, na namna tunavyoweza kutatua tatizo hili, inaweza ikaja moja kwa moja kesi, mtu mwenyewe kaja moja kwa moja, au kaja mtoto moja kwa moja, au tukaipata kupitia mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa, au jamii ikaja moja kwa moja kutufikia na tukaweza kutatua tatizo hilo.
Na ni kivipi tunaweza tukagundua kuwa mtoto huyu amefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia hususa swala zima la ulawiti? Kuna njia zipi ambazo huwa mnazitumia kufanya utambuzi wenu?
Kwanza kabisa, kama atakuja mtu kutuletea ishu kama hiyo, moja kwa moja tunaweza tukaunga urafiki na yule mtoto, lakini kuna namna mtoto ukimtizama, kwa watu waliosoma saikolojia wanaelewa, aidha mtoto unaweza kumuona kapoteza furaha, na kama alikuwa ni mtoto kuchangamana na watoto wenzie, hataweza tena kwenda kucheza nao kwa sababu ya tukio ambalo tayari kaishafanyiwa. Lakini pia mambo haya ya ulawiti yanasababisha watoto wanadumaa. Kwa kumtizama tu unajua tayari ametendewa kitendo ambacho sicho, ni jambo la ukatili.
Nikirejea kwako mratibu, unyanyasaji wa kijinsia uko wa aina nyingi. Ni kwa nini hasa tunazungumzia swala la ulawiti wa watoto? Je, ndilo tatizo ambalo linakita mizizi kwa siku za hivi karibuni, au ni nini hasa ambacho kimewafanya mkadili sana katika swala zima la ulawiti wa watoto?
Ya, kwa kifupi naweza nikasema jambo hili la ulawiti kwa kiasi kikubwa limeweza kuchukua nafasi hasa kwa jamii ambayo imekuwa ikituzunguka. Tumeona kupitia namna ambavyo watoto wetu wanakuwa wakibadilishwa, mtoto ni wa kiume lakini anaanza kutenda matendo wakati mwingine ambayo ni tofauti na jinsi yake, namna ambavyo Mungu ameweza kumuumba. Kwa hiyo kwa kifupi tunaiongelea hii tayari tukiwa tumeshaona kuna madhara ambayo yamekuwa yakijitokeza katika jamii, lakini pia tunapofanya hivi ni kuweza kutengeneza kinga ya jamii, kuweza kuangalia namna gani ambavyo inaweza kaishi na watoto wao vizuri kwa kuweza kuwakinga dhidi ya hivi vitendo ambavyo wengi wao wanataka kuingia kuvitekeleza, ambavyo vinaweza vikaiathiri jamii. Hasa tunapoharibu kizazi cha watoto, tunajua kabisa tunaharibu taifa letu la kesho.
Nikienda kwa mjumbe, ukiwa kama mjumbe wa shirika lakini mtu unayetokea katika jamii, hatua zipi za mwanzo ambazo huwa unazichukua pindi ambapo unakutana na taarifa za kutokea kwa unyanyasaji wa kijinsia hususa kwa watoto wadogo?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza ni kuweza kuongea na mhusika mwenyewe ili uweze kupata taarifa zake zikiwa kamili. Ndipo hapo unaanza kuchukua hatua. Hatua ya kwanza ni kuweza kumchukua mtoto kama amefanyiwa ukatili wa kimwili, kumpeleka polisi, kuchukua PF3, kumpeleka hospitali kwa ajili ya kwenda kufanyiwa vipimo ili kuweza kuthibitisha juu ya tukio ambalo amefanyiwa.
Na vipi kama utakosa ushirikiano wa kujua kwamba mtoto huyu amefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia? Njia zipi utazitumia ili kuweza kupata ushahidi wa vitendo hivyo vilivyofanyika kwa mtoto?
Njia ambazo tunaweza kuzitumia ni kuweza kuzungumza na mtoto mwenyewe vizuri. Unajua mtoto ni mtu ambaye hawezi kuwa anachengesha maneno. Hata kama utamfundisha akatae, lakini utakapozungumza naye lazima tu utagundua kuna kitu ambacho amefanyiwa, ila isipokuwa amezuiliwa pengine na wazazi, wameshakaa huko pembeni, wameelewana, wamepeana pesa huko pembeni. Kwa hiyo inabidi ukawa ukizungumza na mtoto vizuri na ukajenga naye ukaribu kwenye mazingira ambayo mtenda ukatili hayupo na familia yake hayupo, mkiwa wawili, ukizungumza naye vizuri, mimi nafikiri mtoto anaweza kukueleza kila kitu ambacho amefanyiwa.
Nikija kwa mjumbe wa pili, VADECA, shirika la msaada wa kisheria, wewe kwako lina mchango gani katika kuokoa jamii inayokuzunguka hususan watoto wadogo kupinga vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia?
Asante ndugu mtangazaji. Kwangu mimi binafsi, shirika kama la VADECA, shirika letu lina mchango mkubwa kwenye upande wa utoaji wa elimu, kwa sababu swala hili la ukatili wa kijinsia ni swala ambalo halimaliziki kwa dakika moja, liko katika jamii yetu na tutaendelea kupambana nalo. Kwa hiyo tumejikita kama shirika kutoa elimu, tunajaribu sana kuwafikia jamii kuanzia ngazi ya kaya, kwenye serikali za mtaa, kwenye kata, lakini tunaenda mahala popote ambapo jamii inaweza tukaifikia ili kuhakikisha tunatoa elimu, tujue kabisa kwamba tatizo la ukatili wa kijinsia hasa kwenye hii sehemu tunazungumzia ulawiti wa watoto wadogo lipo kutokana na umomonyoko wa maadili, lakini pamoja na uingiliano wa tamaduni za kigeni. Kwa hiyo sasa jamii yote tunaiamsha, tunaiambia tuko kwenye hili swala la kupambana na huu ukatili, hasa kwa ajili ya watoto wetu, tuwalinde. Na ni lazima sasa kila mmoja wetu mwanajamii, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya serikali za mtaa, ngazi za wadau wote, nikimaanisha kwamba polisi, nikimaanisha viongozi wote, vituo vyote ambavyo vinaitolea huduma jamii, wote tuwe maaskari kupambana na hili tatizo. Asante sana.
Nikirejea kwako mratibu wa shirika hili la VADECA,
Naam.
unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa kwa kasi, lakini swala kubwa ni swala la ulawiti wa watoto.
Sawa sawa.
Sasa ni yapi mazingira ambayo yanaweza yakawa chanzo cha kutokea kwa matukio haya ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto hususan swala zima la ulawiti?
Asante sana kwa swali. Kitu ambacho naweza nikakiweka wazi na jamii ikakitambua Ni kwamba mazingira ambayo yanaweza yakapelekea huu ulawiti kwa watoto tunaozungumza kwa siku ya leo ni pale tu mtu mzima anapokuwepo sehemu ya mficho pamoja na mtoto. Kwa hiyo anakuwa na uwanda mpana wa kuweza kutambua au kufikiria kwa akili yake kwamba nikifanya jambo hili hakuna mtu anaye nishuhudia. Kwa hiyo tunapowaruhusu watoto wanakuwa wakicheza au wakielekea katika mazingira ambayo ni ya mficho na wanaweza wakakutana na watu wazima huko, wakati mwingine ndio inaweza ikapelekea hili jambo la ulawiti. Kwa hiyo kuna mazingira mengine ambayo tunaweza tukasema pia kuwaweka watoto katika maeneo ya starehe, vitu kama hivi pia vinapelekea au watoto wanaweza wakafanyiwa vitendo vya ulawiti. Kwa hiyo mazingira kama haya ni vizuri sana kwa sisi wazazi, kwa sisi walezi ambao tumepewa dhamana ya kuwasimamia watoto, tuweze kuwaepusha, hata kama ni kumtuma mtoto saa za usiku. Tayari unaona kabisa sehemu za usiku ni wakati ambao bora tukaona mtu mzima anatembea, sio mtoto tena anaelekea katika mazingira hayo. Kwa hiyo vitu kama hivi tunakuwa tunaona ni hatarishi vinavyoweza vikampelekea mtoto akajikuta yupo katika mazingira ya kuweza kulawitiwa.
Wewe kama mhasibu wa shirika hili la VADECA, hatua gani huwa mnazichukua mara baada ya kutoa utatuzi wa kisheria kwa watoto ambao wamefanyiwa vitendo hivyo? Maana wakati mwingine unakuta watoto wanaofanyiwa vitendo hivyo hawana mahali ambapo wanaweza wakasema ni mahali pa kuishi na kuendelea na maisha yao ya kawaida. Hatua zipi huwa mnazichukua baada ya kutoa msaada wa kisheria ili kuwasaidia watoto hawa?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi kwanza hatufanyi kazi peke yetu. Tunaye mashirika ambayo tunashirikiana nao, lakini pia tuko moja kwa moja na serikali. Hatuwezi fanya kazi sisi wenyewe. Baada ya kumaliza kutatua tatizo hili, mara nyingi huwa tunapiga ofisi kwenye ofisi ya maafisa maendeleo, maana wao ndo wana access ya kujua ni nyumba zipi zinaweza kuhifadhi mtoto aliyepata shida hiyo, na inategemea na mazingira ya yule mtoto. Kama haruhusiwi kurudi nyumbani kwa sababu labda muhanga aliyemfanyia tukio hilo yuko, kwa tunaongea na hao watu wa maafisa ya maendeleo wa jamii, wanatutafutia nyumba ya kuhifadhi mtoto, anakwenda kuhifadhiwa huko, na kama ni shule pia atatafutiwa. Tunaye ushuhuda, tuna kesi moja tumepata, mtoto yeye alikuwa akiwa darasa la 3, baba yake ameanza kufanya naye mapenzi akiwa mdogo sana. Kwa alipofika darasa la 6 akaja mwenyewe, tukampa msaada na baadaye tumempima akagundulika na maradhi na nini. Hatukuweza kumrudisha kwenye familia kwa sababu tungemrudisha kwenye familia moja kwa moja angetendewa ukatili mara mbili ya ule aliofanyiwa. Lakini
Kwani hakuna hatua mbalimbali ambazo huwa zinachukuliwa kwa yule aliyefanya kitendo hicho?
hatua huwa tunachukua. Kwa mfano huyu yeye baba yake yuko magereza mpaka leo. Baada ya kufanya prosesi zote na kumpa mtoto matibabu, baba tulimkamata tukishirikiana na serikali kwa sababu hatuwezi fanya kazi peke yetu, akapelekwa moja kwa moja polisi na sheria ikafata mkondo wake. Kwa huyu mtoto baadaye kuangalia mazingira ambayo alikuwa anaishi hayafai, tukaamua kumconnect na maafisa maendeleo, wakatupatia nyumba ambako wanalelewa watoto hao, na akahamishwa pia shule kwa sababu pia ingemuaffect kisaikolojia. Kwa hiyo sasa hivi yuko kwenye maisha mengine na anasoma shule nyingine, anaishi na watoto wenzie. Hivyo ndio huwa tunafanya.
Ndugu Emmanuel Mashenene, changamoto zipi huwa zinawakabili pindi ambapo mnakutana na madhila ya matukio haya kwa watoto, vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia hususa swala la ulawiti? Changamoto zipi mnakutana nazo katika wakati wa kukabiliana na matatizo haya, lakini hata kabla hujagundua kuwa kuna tatizo hili, ni changamoto zipi zinawafanya kazi yenu iwe ngumu zaidi wakati wa kukabiliana na changamoto hizi?
Asante ndugu mtangazaji. Katika swala hili ambalo la kutafuta suluhisho la watoto wanaofanyiwa ukatili, changamoto kuu ni jamii kwa ujumla bado haijakubali kuwa wazi, ushirikiano, na hususani mfanya ukatili huu wa ulawiti akiwa anatokana na familia, yani ni ndugu wa familia kwa yule aliyetendewa. Mara nyingi mambo haya wanataka wayafanye siri, alafu wayamalize wao kwa wao. Kwa hiyo mimi kama msaidizi wa kisheria ninapoendelea kulifuatilia swala hili, ninaonekana kama vile sasa ni adui, kwa sababu wao wanaweza wakayazungumza, lakini mimi kwa sababu ni lengo langu la kujaribu kuhakikisha kabisa kwamba mtoto hatendewi ukatili, najaribu sasa Kufanya mahusiano mazuri na mtoto, lakini tukisaidiana na maafisa ustawi. Maafisa ustawi tunafanya sasa network ya kujaribu kutumia mbinu ya mtoto kuwa wazi. Lakini ni kweli changamoto ipo kwa ajili ya hawa watoto wanafanyiwa na ndugu wa karibu na wana ndugu wanapenda kuficha haya mambo. Na nini tunachofanya sasa ni kuendelea kufanya mahusiano mzuri na watendewaji ili tuweze kuzipata siri zaidi.
Ipi changamoto inayokukabili pindi unapokutana na madhila ya unyanyasaji wa kijinsia?
Changamoto ninayokutana nayo ni kwamba pale unapo mtoto kafanyiwa ukatili au mwanamke kafanyiwa ukatili, leo anakuja anakueleza ukweli wa uhalisia wa lile jambo alilofanyiwa, lakini anaporudi nyumbani kwenye familia, kesho anakuja kabadilisha mawazo kabisa, hataki kutoa ushirikiano. Kwa mfano unakuta mtoto leo kafanyiwa ukatili, lakini anaporudi tu nyumbani anatishiwa na nini, kesho anakuja anabadilisha maelezo kabisa na anakupa maelezo tofauti. Wewe huku tayari umeshaanza kushughulikia nani lile swala ambalo amekutana nalo. Hiyo ni changamoto moja kubwa, na unakuta wakati mwingine wazazi kwamba hapa amefanyiwa ukatili, anaenda kuongea na ile familia, inaleta fedha. Hiyo nayo pia ni changamoto. Lakini pia unapompeleka mtoto hospitali, unahitaji afanyiwe vipimo ili kuthibitisha kwamba ni kweli amefanyiwa ukatili. Kwa kumtazama unakuwa unasema ule mtoto kafanyiwa ukatili, lakini sasa tunataka uthibitisho wa maabara. Daktari anashindwa kutoa ushirikiano kwa kukwepa, yani kwamba ule usumbufu wa kwamba atahitajika labda mahakamani na mambo mengine mbele huko.
Nikirejea kwako mratibu, tumetoka kusikia kwa wajumbe wakieleza kinagaubaga kuhusiana na madhila ambayo yanatokea pindi ambapo wanakabiliana na kesi hizi za unyanyasaji wa kijinsia. Je, unadhani sheria zilizopo zinazoshughulikia masuala haya ya unyanyasaji wa kijinsia, ili hali kesi zinazidi kuongezeka, je, sheria hizi bado zina meno katika utatuzi wa changamoto hizi?
Ya, kwa kifupi kwanza naweza nikaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo imeweza kujiwekeza katika swala la kuweza kusimamia ulinzi na usalama wa mtoto. Tukizingatia hizi sheria za mwaka 2009 zimeweza kuelezea vizuri kabisa namna gani ambavyo haki za mtoto zilivyo, lakini pia namna gani zinavyoweza kulindwa na faini zingine ambazo na vifungu vilivyowekwa pale kwa ajili ya kuadhibu hao watu ambao wanakuwa wanafanya vitendo vya kikatili. Kwa hiyo kwa namna gani ambavyo tunaweza tukasema sheria zilizopo zina meno au hazina meno, mimi naweza nikasema zina meno kwa sababu ya vifungo. Kwa mfano, ni jambo ambalo liko wazi, ukifanya jambo lolote na mwanafunzi hasa hili linalohusika na masuala ya ngono, tayari unajikuta na kifungo cha miaka 30. Kwa hiyo ukitoka hapo tena bado kuna hivi tunaziita fine kwenye milioni 1 hadi milioni 150. Zote hizo ni fine ambazo zinaweza zikatolewa kulingana na mtu anapokuwa anafanya hivi vitendo ambavyo havifai ndani ya jamii. Lakini wakati mwingine serikali imeruhusu kwamba ikionekana jambo hili linaonekana limekuwa ni tatizo au limekithiri, unaweza ukafungwa na ukapatiwa hizo faini moja kwa moja. Kwa hiyo adhabu zote mbili zikatolewa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaona kabisa serikali imeweza kutia nguvu katika hali ya kuweza kuimarisha huu usalama na ulinzi wa mtoto.
Tukiwa tupo katika utaratibu wa kuwalea watoto hao ambao wanakumbana na hizi changamoto, changamoto gani ambazo unazipitia ukiwa katika nyakati za kuwalea watoto ambao tayari wameshakumbwa na unyanyasaji wa kijinsia?
Changamoto kubwa ambayo iliyopo ni kuweza kuwa sawa na malezi ambayo ametoka, kwa sababu kila mzazi anakuwa na malezi yake. Sasa ili afuate taratibu na sheria ambazo ziko kwenye kituo, inabidi uanze moja, ni kama mtoto ndo kazaliwa. Lakini pia vitu vingine ni mtoto anakuwa hajazoea ile mazingira, mpaka aje akae azoee mazingira na nini, natuia vigumu sana. Ni jambo ambalo ni zito kumweka mtoto akae sawa na wenzie, maana kuna watoto wengine wamelelewa malezi ambayo sio, kuna mwingine ni mtukutu tu ndo kazaliwa hivyo, mpaka aweze kukaa sawa na wenzie, kwa kweli ni changamoto. Pamoja na yote hayo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaweza kuendana nao, madam tu ni mtoto apate malezi na matunzo bora na apate haki zake za msingi.
Naam, shukrani sana. Angalizo tu, hakikisha unasoma mkataba wako wa kazi vizuri. Ndio nasaha kutoka kwa wageni wangu kwa siku hii leo, nikiwa katika shirika la Valuable Determined Community Aid ama VADECA.
Wakijishughulisha na utoaji wa msaada wa kisheria katika masuala mbalimbali yanayotokea katika jamii. Alikuwepo mratibu wa shirika hili ndugu Fredi J. Kate, kumradhi, lakini pia alikuwepo mhasibu Maria Goretti Alexander, lakini wajumbe Emmanuel Mashenene pamoja na Mwanaisha Juma ndio ambao wametusaidia kuwa na mdahalo huu adhimu zaidi. Mpaka wasaa mwingine, hii ni Sauti Digital, jina langu ni Dennis Samora.